Hi guys, welcome to my channel. In case you are new here, please consider to subscribe, like, share and comment. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutune in channel hii, please usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Utakachoona umekipenda hapa ambacho nimekiongea, tafadhali usisahau kulike, kushare na kucomment. Narudia tena kwa sababu ni jambo la muhimu sana kusubscribe ili uelewe hata nikuletea video nyingine hapa uwe unafahamu kuwa nimeweka kitu gani sasa na nini kilichopita. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Thank you so much kwa wale wote ambao mmekuwa nami hapa tangu siku ya mwanzo tumeanza chaneli hii mpaka leo. Mmekuwa mkisapoti sana na mkiuliza maswali mbalimbali hapo. Naomba msivunjike moyo, vitu ni vizuri vinakuja hapa. Yaani usijisikie vibaya. Somo zuri sana utajifunza vitu vingi sana hapa. Asanteni sana, nawapenda na wajali na wathamini. Salamu yangu imekuwa ni ndefu sana kwa sababu ni vile upendo wangu kwenu, sijui nifanyaje, lakini I hope wote mmenisikia. Karibuni sana. Leo naomba tuongelee kitu kimoja cha muhimu sana ambacho kinasema hivi: je, usafiri kwenda ughaibuni au ubaki Afrika? Je, maisha ya ughaibuni ni mepesi au ni rahisi? Yaani kuna maisha magumu ughaibuni au kuna maisha mepesi? Kama tulivyokuwa tukiona watu wanasema, unajua maisha hapa Afrika ni magumu, hali imekuwa mbaya sana, kuna moja mbili tatu, I wish ningeenda nchi za nje, maisha yangekuwa mazuri, hapa na hapa, mambo ni mengi. Sasa je, tujiulize, una umuhimu wa kusafiri kwenda ughaibuni au hakuna umuhimu wa wewe kusafiri ubaki hapo hapo? Na kama unasafiri, je, unajua unaenda kutafuta nini au hujui unachoenda kutafuta? Unaenda kutengeneza maisha huko huko kwenye kuishi moja kwa moja au unaenda kutafuta kitu urudi uje uwekeze kwenye nchi yako? Naomba kaa na mimi hapa kwenye hii video mpaka mwisho ili haya yote nilokuambia hapa tuweze kuyachambua na kujifunza ili tufahamu. Alafu unapochukua ile action ya kuanza kusafiri usikurupuke, uwe tayari unajua naenda kutafuta nini, wapi na naenda kufanya nini na kwa nini naondoka. Je, niondoke au nibaki? Je, akili yangu inavyonituma kuwa huko na kwenda maisha ni mepesi, ni kweli huko maisha ni mepesi au ni magumu? Naomba ufuatane na mimi kwenye hii video mpaka mwisho ili uweze kujifunza, nikupe experience zaidi ya maisha ya Afrika na ya ughaibuni. Unaweza ukasafiri au ubaki, na kama unasafiri, unasafiri kwa msingi upi? Yes, karibuni sana, tuendelee kujifundisha hii mada hapa ambayo nimesema leo kuwa kuna umuhimu gani wa wewe kusafiri kwenda ughaibuni, uweze kuelewa kabla hujaondoka. Je, kuna maisha marahisi au kuna maisha mepesi? Yaani mepesi na marahisi kitu kimoja. Kuna maisha mepesi au magumu? Yaani kuna maisha magumu au kuna maisha mepesi. Je, ubaki au usafiri? Na kwa nini unasafiri na kwa nini ubaki? Watu wengi wamekuwa wakisikiliza maneno ya watu. Unajua ukiondoka huko kuna moja mbili tatu, kuna mateso, kuna hivi, mambo ni mengi unayasikia. Watu huko wanateswa sana, wanabaguliwa kwa sababu wewe ni mweusi, wanafanywa hivi, wanafanywa hivi. Pengine wewe mwenyewe umeona kuna watu wanazungumza kwenye mitandao au wameongea vile live kabisa kukuelekeza mambo kama hayo, na wewe ukaamini kuwa hichi kinachoongelewa ndivyo kilivyo. Naomba hapo ni kujibu kuwa usichukue kauli ya mtu mwingine anapokuambia kuwa sehemu fulani wana ubaguzi au nchi za nje wana ubaguzi. Usichukue hiyo kauli ya mtu mwingine kwa sababu huwezi kujua alolipitia yule na wewe kama ndo utapitia lile lile. Fuata akili yako inakuambia nini, usafiri au ubaki. Na kama unasafiri, unasafiri kwa msingi upi? Una sababu zipi za msingi ambazo zinakufanya wewe usafiri? Kwa sababu kuna watu wengine wamekuwa wanakurupuka, tayari ameshawekeza vitu vyake vingi kwenye nchi yake, anakurupuka, anachukua, anauza nyumba, anauza gari, anauza hichi, anasafiri, anaondoka. Ni kwa sababu tu ameambiwa kule kuna maisha mepesi, ukifika utapata pesa, utapata hichi, utapata hichi, kwa muda mfupi sana utakuwa ushapata pesa ndefu kabisa, utarudi naye nyumbani. Alafu ukafika kule ukakutana na mambo tofauti kabisa na yale ambayo uliyasikia.
Hapo nadhani mmenielewa. Tunaenda kwenye pointi ya pili. Je, maisha wanavyosema maisha ya ughaibuni ni magumu sana, usiende huko, utaenda huko utauawa, utaenda huko utafanywa hivi, utaenda huko utafanywa hivi. Je, ni kweli maisha ni magumu au sio magumu? Jibu na kujibu kama ifuatavyo. Maisha kweli ni magumu. Ugumu wa maisha ni vile changamoto ya kufanya kazi na kwa unafanya kazi, kwa sababu wenzetu wanafanya kazi kwa masaa. Yaani unafanya kazi kwa masaa, kwa hiyo unakuwa unafanya kazi sana, tofauti na nyumbani ulivyotoka unafanya tu kazi ile unafanya tu, ukiamua unaacha, ukiamua unafanya. Kwa hiyo ugumu unakuja hapo ni kwenye kutafuta kwa nguvu zako zote. Hapo ndo maisha yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo namsahihisha yule mtu ambaye anakuwa anamkatisha tamaa mtu mwingine, anamwambia usiende huko, maisha ni magumu, kuna tabu, huku kuna tabu. Ukijiuliza au ukimuuliza yeye anayosema huku kuna maisha magumu, muulize ana miaka mingapi huko, pengine miaka 5, 6 na kuendelea. Wewe sasa jiulize, kwa nini kama ni maisha magumu mbona harudi? Mbona yuko huko huko na wakati maisha ni magumu? Ukipata nafasi ya kusafiri, ewe ndugu yangu, itumie kadiri Mungu anavyokuongoza kuwa anatakiwa kusafiri, safiri. Lakini usisafiri bila malengo. Safiri kwa malengo, kuwa nataka nisafiri nikafanye 1, 2, 3. Kama nasafiri kwenda kubaki huko kwa moja kwa moja natafuta maisha nikabaki huko huko, au kama nasafiri nikatafute kitu chochote nirudi nije niwekeze kwenye nchi yangu. Yaani kabla ya kusafiri uwe unaelewa unasafiri kwa sababu zipi. Usikurupuke eti tu kwa sababu umesikia kule maisha ni mepesi ukasafiri, au tu umeambiwa maisha huku ni magumu, maisha ni hivi, lakini ukasema potelea mbali, mimi nasafiri hivyo hivyo, kwa ngoja niviuze vitu vyangu vyote, wacha niende. Utakuja kujuta. Umefika kule umeshauza vitu vyako vingi, kama ulikuwa na mashamba, una viwanja, una gari, una nini, ukauza ili tutafute safari ya nchi yoyote ile. Hapa siongelei nchi maalum, yani nchi moja, naongelea kutoka Afrika kwenda nchi za ughaibuni. Umefika kule umeenda kukutana na vitu vingine tofauti na wewe umeuza vitu vyako vingi ili upate ile opportunity ya kusafiri. Utakuja kukaa uhangaike, upate pressure, yani yale uliyotarajia kwenye akili yako yote hayapo. Kwa hiyo kabla ya kusafiri, tafakari unasafiri ili ukafanye nini na kwa nini unasafiri. Na ufuate akili yako jinsi inavyokuongoza. Usisikilize mtu anapokuambia kule kuna maisha magumu au anakuambia kule kuna maisha mepesi. Kwanza fuata akili yako inakwambia nini ili uweze kusafiri ukiwa unajua naenda kufanya nini.